Spidi 120. Usain Bolt huyo hapo. Umenielewa? Sasa watu wengi ukisema kukimbia wanashindwa kuelewa. Sasa kukimbia ndo nini? Nikisema kukimbia maana yake ni kuamua kujitenga na kuachana na kutoka kwenye mazingira yote yanayoamsha na kuchochea au yanayokutengenezea mazingira ya kwenda kwenye kuzini. Ndio umekimbia zinaa. Kwa mazingira yoyote ambayo unajua kwa mazingira haya nitaamua kwenye zinaa, unapaswa kukimbia. Na sio uyasubirie, unakuwa unapaswa kuyajua kwamba haya mazingira nikiweza kuona haya mazingira nakoelekea ni shimoni. Kwa kusema kukimbia sio usihusiane na wadada, sio usihusiane na wakaka, ni kujitenga na mazingira yote ambayo unajua yatakuangusha kwenye zinaa. Kwa mfano, moja kati ya namna ya kujitenga na zinaa ni kuzingatia ni nini unalisha nafsi yako kwa masikio na macho yako. Nini unalisha masikio yako na macho yako? Kwenye Mathayo 6 mstari wa 12 pale, Mathayo 9:12, something like that. Anakuambia taa ya mwili ni jicho. Mathayo 6, yes. Taa ya mwili nini? Ni jicho. Lakini pia Mathayo 12 kuanzia mstari wa 33, 34, 35, Yesu anawashangaa watu, anasema nisikilizeni nyie watu. Inawezekanaje nyie mkatoa vitu vyema nyie watu, nyie watoto wa nyoka? Inawezekanaje mti mbaya ukatoa matunda mazuri? Kwa sababu mtu mwema katika akiba njema hutoa vitu vyema. Na moja kati ya kitu ambacho nakifahamu, hakuna akiba inayojiweka, akiba inawekwa. Kwa maana yake, ukiona mtu anazini, maana yake ana akiba ya zinaa ndani yake ambayo imesababisha nje ikawa manifestation ya kuzini. Kuna watu vitu wanavyovitazama, vitu wanavyovisikiliza vinatengeneza mazingira ya wao kuzini. Wimbo wa 43:15 anawasihi binti wa Yerusalemu kwa pana yala, msiyachochee mapenzi. Maanake msitengeneze mazingira ya kuamsha hisia kabla ya wakati wake. Kuna mtu mmoja akaniambia, kwani kusikiza nyimbo za Bongo Flava ni dhambi? Sio dhambi. Hapa akaniambia nionyeshe.